Mtazamaji wa Wasafi Digital, karibu kwenye W Sport ya Wasafi Media. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Wacha nikupitishe kwenye sakata la kiungo mashuhuri nchini Tanzania akitokea katika visiwa vya Zanzibar, Feisal Salum Feitoto, ambaye alishtakiwa kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji na klabu yake ya Young Africans. Hii leo taarifa imetoka baada ya kamati hiyo kuketi hapo jana na kusikiliza shauri hilo kwa pande zote mbili. Taarifa inasema kuwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa siku ya Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko yake mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote mbili Young Africans na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Sakata hili bado linaendelea kwa maana kwamba siku ya Jumatatu Januari 9 ndio tutapata uamuzi kamili. Nini kitajiri? Je, Feisal Salum Feitoto atasalia ndani ya Young Africans na kukipiga huko ama ataondoka ndani ya klabu hiyo? Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, kwa mujibu wa taarifa yao, uamuzi kamili wa pande zote mbili utatolewa siku ya Jumatatu. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za soka, tunabidi kuheshimu hilo na kusubiri. Nini kitajiri? Endelea kukaa karibu na Wasafi Media, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, mwenzangu ni Badman Jizi.